Na nimefika hapa katika kijiji cha Kilingi wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, na hapa ndio nyumbani kwa marehemu Daudi Ntuyehabi ambaye alikuwa mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF hapa katika jimbo la Siha. Msiba huu yadaiwa umetokea baada ya mapigano kutokea baina ya watu wawili ambao walikuwa wanadaiana fedha, akiwemo yeye mwenyewe Daudi na mtu mwingine mmoja aliyefahamika kwa jina la Abdul.
Ameshambuliwa na wananchi. Nikauliza kwa kosa gani? Kaambiwa alikuwa anagombana tu na mwenzake.
Akajaribu kumshambulia mtu, akamshambulia mtu na kitu kile chenye ncha kali maeneo ya tumboni. Baada ya kumjeruhi yule mtu, ndio wengine wakakimbia kulingana na kwamba wameona yule mtu amejeruhiwa, lakini wengine wakaendelea kumpiga.
Taarifa zilizopatikana kutoka eneo la tukio na ambazo zimethibitishwa na kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro zinaeleza kuwepo kwa mapigano hayo na hatimaye wananchi waliingilia kati na kusababisha kifo cha mgombea huyu wa ubunge.
Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbroad Ntuyehabi ambaye kwa sasa ni marehemu kumchoma kwa kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje wa ndugu Abdul Isa Mohamed mkazi wa Kilingi kata Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abdul Isa Mohamed kuchoma kwa kisu ilitokana na kudaiana fedha. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu 8 kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia Daudi Wilbroad Ntuyehabi hadi kusababisha kifo.
Tunasikitika sana kwa kumpoteza mdogo wetu. Ilikuwa ni majira ya saa 1 kuelekea saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna ugomvi umetokea, kwamba wamegombana, wamepigana, hatimaye na mmoja akawa amefariki, mwingine akapelekwa huko hospitalini KCMC.
Kwa kweli tumepata taarifa ya kifo cha mgombea wetu, tumekipokea kwa masikitiko makubwa sana. Chama kwanza tumetengeneza utaratibu wa kumwandikia msimamizi wa uchaguzi ili kumtaarifu kuhusiana na msiba huu, ili kusudi tume ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi iweze kuchukua utaratibu wake wa kuahirisha uchaguzi katika jimbo hilo.
Kwa mujibu wa kifungu cha 71 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, kwa shughuli za ubunge katika wilaya ya Siha kwa kipindi hichi zitasimama mpaka hapo tume itapotoa maelekezo mengine au tarehe nyingine baada ya mbunge wa chama husika kuteuliwa tena.
Daudi Ntuyehabi ameacha mke na watoto wawili. Mimi ni Enos Masanja.
UFM.